Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Ya, na moja kati ya kitu ambacho huwa kinajenga sana upendo ni kuishi vizuri na watu, lakini kuishi vizuri na watu ambao wanakuzunguka, na hii imetokea baada ya watu wengi sana kushindwa jambo kama hilo. Vitu vingi sana vinaweza vikasababisha ugomvi, aidha chuki ya baina ya mmoja na mmoja, lakini mafanikio pia yanaweza yakasababisha chuki. Lakini pia kukopeshana pesa ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinachangia sana sana ugomvi kati ya marafiki wawili ama mmoja. And of course leo nina story ambayo inasababisha au imeleta hisia nyingi sana katika mioyo ya watu wengi sana, na hii ni story moja ambayo inamuhusu tajiri au bilionea Mohamed Dewji baada ya kupatikana. And of course Simba kama wenyewe mnakumbuka, na leo kama ndo wana mechi na Stand United tarehe 21. Walichoahidi Simba ni kutoa zawadi nzuri sana kwa Mohamed Dewji, nazungumzia mkurugenzi mkuu wa Simba ambaye alikuwa ametekwa na akawa amerudi salama katika afya njema, lakini pia katika muonekano mzuri ambao of course hata mimi binafsi nilikuwa nimefurahi. Lakini walichokiahidi uongozi wa Simba ni kumpa zawadi ambayo tunaweza tukaiona siku ya leo usiku. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo ili story itakapoletwa tu mimi nitakuwa wa kwanza kukudrop hapa hapa kupitia The Minutes TV. Mimi naitwa Bonish David na hii ni The Minutes TV. Anza kucomment kupitia comment section hapo chini kama una chochote cha kuzungumza na sisi. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.